Na hii ni sehemu ya tatu ya hadithi ya Sandra na Baraka. Miezi 6 ilikuwa imepita tangu Baraka akimbie kijiji chake. Siku hiyo alitokea ghafla akitembea taratibu kwenye njia ya vumbi. Alipofika karibu na nyumba ya kina Sara, alimkuta Sara anatwanga pepeta za mpunga wa Ifakara. Mikono ya Sara ilipiga kinu kwa utaratibu, jasho likimtoka. Alipomwona Baraka alibaki amesimama huku akimshangaa Baraka. Macho yao yalikutana. Dakika chache zilipita, hakuna hata mmoja aliyeongea chochote kwa mwenzie. Baraka aliita kwa sauti ya unyonge, "Mpenzi wangu Sara, nimerudi kwa ajili yako. Naomba unisamehe. Najua nimekukosea sana. Yale yalikuwa ni makosa ya utoto. Sasa nimeamua wewe ndiwe uwe mama wa watoto wangu. Sara, nimerudi, naomba nikuoe." Kabla Sara hajajibu, kicheko cha kejeli kilisikika dirishani. Kilikuwa ni kicheko cha Sandra. "Umechelewa Baraka," Sandra alisema kwa sauti yenye dharau, huku akiwa anatoka nje. "Hivi unafikiri miezi 6 uliondoka ni midogo? Moyo wa Sara umekusahau na kukuachilia. Na kwa taarifa yako, Sara sasa hivi ni mke wa mtu, ameolewa na kaka yangu Masumbuko." Baraka alishtuka. "Masumbuko? Ndiyo," Sandra akasema kwa hasira. "Unashangaa nini? Wewe mwanaume usiye na haya, umeshindwa kusimamia hisia zako. Kazi yako ni kuchezea hisia za wadada hapa kijijini. Ulitamani ukirudi ukute makaburi mawili, uambiwe hili la Sandra na hili la Sara. Si eti eh? Kwa taarifa yako, kijiji kizima kilijua umekufa." Baraka aliendelea kushangaa, nguvu zikamwisha, akaketi chini. Ghafla sauti nzito ya kiume ikasikika nyuma yake. "Mke wangu, mpe mgeni kiti akae." Alikuwa ni Masumbuko. Baraka kuamini macho yake. "Sara, kwa nini umefanya maamuzi haya?" Baraka alimuuliza Sara. "Kwa nini hukunisubiri?" Masumbuko alijibu, akasema kwa upole, "Kaka, wanaume hatuliagi, jikaze, hapa ni kwa wakwe wangu na huyu ni mke wangu." Baraka alimwangalia tena Sandra na kumuuliza, "Eti ni kweli Sara kaolewa?" Sandra alicheka akamjibu, "Ndiyo, ni kweli kaolewa, ila nikushauri kitu. Mimi nipo na nimekubali ombi lako la utotoni." Maneno hayo yakamchoma Baraka kama sindano ya moto. Akasimama kwa ghadhabu na kumpiga Sandra kofi. Sandra akalia kwa sauti kubwa akisema, "Baraka, leo hii unanipiga kwa ajili ya Sara?" Baraka akamjibu kwa hasira, "Ndiyo nakupiga. Hujui kosa lako. Wewe ndiye sababu ya mimi kumpoteza mke bora wa maisha yangu. Sara alikuwa ni mke bora, lakini wewe ni hisia za utotoni, wala sio mama bora wa watoto wangu. Tena wewe ni shetani." He, Baraka, umefikia hatua hii? Sandra aliamua kukimbia huku analia. "Sitaki tena kukuona Baraka kwenye maisha yangu. Achana na mimi, usinifuatilie, niache nipotee, niache nife. Sitaki kukuona hata kwetu." Alisikika Sandra akikimbia huku analia. Baraka alimtazama Sara na kumwambia, "Naomba basi nisamehe, nimerudi kwa ajili yako, nimetoka mbali, nimekubali niishi na wewe, mwache Masumbuko." Masumbuko alimwangalia Baraka kwa dharau, akamshika Sara mkono kwa upendo na kumwambia, "Mke wangu mzuri, twende ndani, tumwache huyo." Walipofika mlangoni, mlango ukafunguliwa polepole. Masumbuko akambeba Sara mgongoni, wakaingia ndani. Chozi zito la Baraka likaanguka ardhini. Baraka alisikika akisema, "Mimi nimezaliwa kwa ajili ya mtihani, naamini hata hili litapita, na wewe Masumbuko utapita, Sara atarudi kuwa mke wangu." Masumbuko alicheka tena kwa dharau na kumwambia Baraka, "Hizo ni ndoto za Alinacha. Hivi ina maana kosa ulilolifanya utotoni bado hujalijutia? Unataka kosa hili likugharimu hadi uzeeni? Ulimshikilia Sandra tangu zamani, wanawake wengine hukuwapenda. Sasa unataka umsubiri Sara hadi mimi nife au tuachane? He, mbona haya makubwa tena? Huo moyo wako inawezekana una uchawi." Maneno hayo yalimgusa Baraka kama radi. Akajiuliza kimoyomoyo, je, Haya anayosema ujamani kweli eh? Pengine mimi nitakuwa ni mjinga. Ina maana wasipoachana sitaoa tena hadi uzeeni? Ha, nitakuwa ni mjinga. Pengine nifanye uamuzi mwingine au nimuoe Sandra. Lakini nimeshamtukana na kumuita shetani. Au nirudi nilipotoka. Sijajua nini nifanye. Baraka aliendelea kujiuliza maswali kimoyomoyo huku hajui nini cha kufanya. Jioni ikaingia taratibu, kijiji kikanyamaza. Baraka alibaki peke yake katikati ya kivuli cha maamuzi yake mwenyewe. Je, Baraka ataondoka tena? Sandra atamsamehe Baraka au Masumbuko atamlinda Sara hadi mwisho? Usikose sehemu ya 4 ya simulizi hii ya Sandra na Baraka. Mwandishi na msomaji wako mimi Levinus Likweti, MC Abizozo.